Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Inaweza ikakushtua lakini pia ikakushangaza. Aliyekuwa aking'ang'ania ati ya Simba huyu hapa ni MZEE Kilomoni bana, unaambiwa kwamba amemvaa tena Mo Dewji, amezitaka bilioni 20 za Simba. Hii imekaaje? Kama unataka kujua imekaa vipi, make sure kwamba unaenda na sisi mpaka mwisho mwa habari hii. Lakini pia nikukumbushe kwamba kama hujasubscribe basi hakikisha kwamba una subscribe, kwani habari zote kali zinatokea hapa hapa. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, mtwenzetu mpaka tamati mwa habari hii. Unaambiwa kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini katika klabu ya Simba Hamisi Kilomoni amemtaka mkuu wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji almaarufu kama Mo kuweka bilioni 20 katika akaunti ya klabu hiyo. Kilomoni ameibuka na kauli hiyo baada ya Mo kushindwa kuweka fedha hizo hadi sasa ili ziweze kutumika ndani ya klabu kwa mambo mbalimbali. Ameelezwa anashangazwa na Mo kama ameamua kuwekeza, kwa nini asiweke fedha hizo kama kweli anawekeza na siku zinazidi kwenda. Amefunguka akieleza kuwa yeye si kwamba anampinga Mo kufanya uwekezaji, bali ni vyema taratibu zote akazifuata na si kuitumia Simba kwa manufaa yake peke yake. Ujue mimi nashangaa mpaka leo Mo hajaweka zile bilioni 20 alizoziahidi mpaka leo. Nashangaa amekuwa kimya. Kama amewekeza, kwa nini asiweke kwenye akaunti ya klabu? Na uwekezaji ni uwekezaji gani huo? Mimi sipendi yeye kufanya uwekezaji. Ninachotaka ni vyema akafuata tu taratibu zinazotakiwa na kila mtu atamuunga mkono. Hayo aliyasema Hamisi Kilomoni. E bana, ndo kama hivyo, anataka Mo aziweke shilingi bilioni 20 katika akaunti ya klabu ya Simba ziendelee kufanya mambo mengine kadha wa kadha, na kama ameamua kuwekeza basi asisite kufanya hivyo, na huo ndo uwekezaji. Lakini kama atataka kuitumia Simba kwa manufaa yake mwenyewe basi haitakuwa poa. Ndo ameyasema mzee huyo Kilomoni ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini katika klabu ya Simba. Nimeona nikusogezee hiyo ili kuendelea kupata mwendelezo wa story kama hizi, basi make sure kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, ibonyeze mara moja. Mara baada ya hapo itakujia kengele, ukibonyeza mara moja basi utakuwa umesha turn on your notification na utakuwa unazipata habari tu pale ambapo tunaziweka kwa muda na wakati ulio sahihi. Nikutakie tu wakati ulio mwema. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe.